Ni tumejitahidi kudhibiti moto na tumeudhibiti na umezima, na magari yetu mawili, moja la makao makuu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lingine tukaomba mamlaka ya viwanja vya ndege. Tumefanikiwa kuzima moto bila kuleta madhara kwa binadamu. Lakini tunahisi tu kwamba kwa sababu wakati nyumba inaungua tumesikia harufu ya matairi na inasemekana hapa palikuwa na matairi kwenye nyumba hizi. Kwa hiyo ni wasihi wananchi kutokuhifadhi vitu ambavyo havitakiwi kuhifadhiwa kwenye makazi ya watu, kwa mfano matairi. Na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ukipata dharura tupigie, tunakuja kama tulivyokuja kwa haraka. Na labda niwaambie wananchi, si wasilalamike kwamba tunakuja bila maji. Labda niwaambie Jeshi la Zimamoto na Uokoaji huwa linakuja limejaza matenki yake ya maji. Unaponyanyua mpira ule ukipuliza kwa dakika moja ni lita 2000 ya maji yanatoka. Na tenki lina lita 7000. Kwa dakika tatu tu maji yameisha. Kwa tunakwenda kuchukua maji mengi tutakuja kuzima. Kwa hiyo tupatue wavumilivu, tushirikiane kwa tushirikiane hivi sasa. Nipongeze Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, niko na naibu kamishna hapa ambaye anashughulikia masuala ya operation na uzimaji wa moto. Lakini nipo na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkuu wa Dodoma, na amekuja na kikosi chake. Kwa hiyo tunashukuru mambo yamekwenda vizuri. Na tutatoa tathmini baadaye chanzo cha moto ni nini. Ila wananchi wanatakiwa wavumilivu wa namna hiyo. Miundombinu yetu bado haijawa rafiki sana katika upatikanaji wa maji. Maji hatuyatoi mbali, lakini kutoka hapa mpaka makao makuu pengine pale Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuja kuleta hapa kwa moto ukiwaka itakuwa ni hasara tu, lakini hakuna umbali wa namna ile. Na magari yetu yako imara, ili mradi tupate taarifa mapema. Lakini pia ni wasihi wananchi wasihifadhi vitu ambavyo ni hatari na ni hatarishi kwao, hasa maeneo kama haya. Na tumegundua kwamba nimesema kuna matairi ndani pale. Kusingekuwa na matairi kwa sisi hali isingekuwa mbaya namna hii. Ingekuwa kama ni vitu vya kawaida ndani ya nyumba. Gari moja lingetosha kama kusingekuwa na vilipuzi ndani ya nyumba. Kwa hiyo unapolaumu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lakini lazima utoe lawama pia kwa ambao walifanya hicho kitu ambacho hakitakiwi kuwepo kwenye makazi ya watu. Kama nilivyosema, sisi tunakuja na gari imejaa maji. Na tungekuwa na utaratibu wa kawaida, mtaa huu ungekuwa na kisima cha maji. Tungefika tungefunga mpira wetu, tungeweza kuzima moto kwa haraka. Kwa hiyo tumekuja na gari moja, lakini baada ya kuona hali inazidi kuwa mbaya tukaagiza gari nyingine kutoka kikosi cha zimamoto na uokoaji cha uwanja wa ndege. Ndio hali imekuwa hivi. Lakini sio kama ilikuwa hali na uwezo, kwa na uwezo mzuri tu. Nadhani kama unaona hivi sasa kuna gari imeenda kuchukua maji tena. Lakini kama hapa tungekuwa na miundombinu wa maji tungefunga hozi yetu pale, kazi ikaendelea. Labda niwafahamishe, dunia nzima hakuna gari za moto inayozima moto. Isipokuwa inakuja pale na gari ya maji ya dharura, then wakimaliza maji ya dharura wanafunga sasa kwenye hozi ya maji ya DUWASA. Kwa mfano tungefunga hapa tukarusha maji kule. Tahadhari ya kwanza ni kwamba wananchi lazima watoe taarifa ya vifaa vyao vilivyomo ndani ya nyumba zao. Na TANESCO kwa mfano amekuwa akisema hivyo. Ukifungua shughuli yako kama ni ya matairi kama na mafuta, basi taarifu TANESCO ili jue na sisi taarifa na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji watajua kama pale kuna nyumba ya namna gani. Kwa hiyo moja ni wasi wananchi wasiweke vifaa ambavyo havitakiwi kwenye makazi ya wananchi. Lakini pili, kutoa taarifa kwa haraka sana kama walivyofanya na wapongeza. Lakini tatu, wao wanatoa nafasi sasa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kufanya kazi yao na huduma zao badala ya kuanza kuzinga na kuanza kuleta tafrani isiyokuwa na maana.